Mchezo ni mchezo, uzingatie hii ni ligi. Haijalishi unacheza dabi au unacheza mechi tofauti na dabi, kwamba hii ligi kila mechi unajipanga kutafuta pointi tatu, na sisi tumejipanga kuzipata hizo pointi tatu kwa maana ya maandalizi tuliyoyafanya, ukizingatia tuna falsafa mpya. Kama mnavyofahamu tuna mwalimu mpya Mganda anaitwa Abdalla Bill. Mwaka jana tulikuwa na Matias Lule naye Mganda, baada ya yeye kuondoka sasa hivi tuna mwalimu mpya. Kwa hiyo nafikiri kwetu sisi tumeanza vizuri. Tumeanza kwa kushinda mechi ya kwanza na ya pili tumepoteza dhidi ya Green Star, lakini kwa makosa madogo madogo sana ambayo tumeyafanyia kazi kwa kipindi hiki ambacho ligi ilikuwa imesimama kwa ajili ya timu ya taifa. Kwa hiyo tuombe Mungu kesho dakika 90 zitaamua. Hiyo ni target. Ukizungumza nafasi ya ngapi, sisi kama timu tuna target yetu kwamba angalau msimu huu, mwaka jana kama unakumbuka tulishika nafasi ya 9 kama sio ya 8. Mwaka huu tuna target ya kucheza top 4. Kwa hiyo tuombe Mungu wachezaji wetu waimarike kiafya, lakini na kwa usikivu mkubwa, nafikiri malengo yatatimia.
Mipango au malengo ulionayo kwa msimu huu, aina ya kikosi ulichonacho, mwalimu, unaona vinashabiana?
Vinashabiana. Vinashabiana kwa maana tunawaamini wachezaji wetu na wao ndio tuliowasajili. Ukimsajili mchezaji ina maana unamwamini kwa kiwango chake, kwa uwezo wake. Kwa hiyo issue ya kushabiana na matokeo ni jambo given, halikwepeki. Yaani inapokuja mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Unaweza ukajiandaa vizuri lakini ukapoteza mchezo. Kwa hiyo sisi kwetu tumepata wachezaji sahihi na naamini watatusaidia kufikisha malengo yetu tuliyojiwekea. Kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu kama nilivyosema awali kwamba tulianza away. Ligi ilivyoanza tumecheza mechi mbili nje, tumerudi, itakuwa ni mechi ya kwanza. Na mechi ya kwanza tunakutana na ndugu zetu Tanzania Prison. Tanzania Prison sio timu ya kubeza. Tumewaona, ni timu ambayo imebadilika sana. Imebadilika sana kwa maana ya wachezaji, lakini discipline wamekuwa wako vizuri sana. Kwa hiyo mimi nafikiri washabiki wetu wanatakiwa wajitokeze kwa wingi kuja kushuhudia timu zao zilivyojiandaa na mchezo mzuri. Nafikiri mwisho wa siku Mungu akituamsha salama, wategemee mchezo mzuri. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo, tumeamka salama. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pili, sisi kama Mbeya City tumejiandaa na kwa bahati nzuri wachezaji wetu wana hali ya juu, wana hali ya kimchezo na wote wako salama. Tutamkosa kapteni wetu Paul Nonga ambaye ana majeruhi ya muda mrefu. The rest wote wako salama.